Category ni nani na nani anayeshiriki katika tuzo hizi, kwa sababu moja, nina approved document ambazo nitazitoa kama ushahidi kwa comedian wote ili wajue ni nini ambacho kinaendelea behind. Sisi tunapenda sana kuona vitu ambavyo vina support wachekeshaji, vinawapa fursa wachekeshaji, lakini hatutaki kuchezeshwa kitu kinaitwa Squid Game. Unajua Squid Game wewe? Squid Game unajua vizuri? Nadhani unajua vizuri Squid Game. Squid Game ni mchezo wa ambao ulishirikisha hela ili watu wageukane. Nadhani mliona kama watu walioangalia series ya Squid Game waliona hela iliwekwa juu, watu wakageukana vibaya sana. Kuna ambao walisema tutoe mguu, wengine wakasema tunaendelea kwa sababu wameona hela. So lakini sisi tunachokiamini ni kwamba sehemu yoyote ambayo serikali imeweka mguu, tafsiri yake ni kwamba ni fedha za wananchi zimetumika katika hilo. Kwa tunaamini kwamba jambo hili litaenda kwa haki na nitawaonesha document, nitawaita wote, nitakuwa na press conference, nitawaita, nitawaonesha document moja baada ya nyingine. And then baada ya hapo sasa kila mtu, kila comedian, kila mshiriki na kila mdau atajua ni nini ambacho anaweza kukifanya.
Okay, Baba Levo, tunataka tusikie kuhusiana na hashtag ambazo pia umeziweka kwenye Instagram ya Squid Game ambayo pia umeipost muda sio mrefu, umeandika tuzo comedy chuki unafiki ujanja.
Yeah. Yeah. Yes, no, na ndo game ya Squid Game ilivyokuwa.
Unamaanisha nini?
Squid Game ilikuwa ndani yake ilionyesha kuna hela, kwa hiyo watu walikuwa wanafanya unafiki ndani yake, wanafanya ujanja ujanja ili mradi tu mtu aweze kufika juu kwenye zile hela. So kwenye press conference ambayo tutaongea na nyie waandishi wa habari nikiwa na approved document ambazo zina support, tutawafunua kichwa comedian wengi sana. Unajua comedian wengi ukiwaangalia, maskini ya Mungu akishasikia kuna hela, kuna kiasi fulani cha fedha, kuna nini, so yeye anawaza kuhusu hizo fedha straight up, kwa sababu watu wanatafuta hela this time around, lakini tunapaswa kuchukua kila hela ambayo tunaamini itajenga na itakuza na itasonga. So kitu kizuri kama hichi ambacho kimeletwa mbele yetu, lazima tukilinde, tuhakikishe kinakwenda katika misingi ambayo itakuwa inalijenga tasnia, na sio mtu acheze Squid Game kuzunguka wenzake kwa lengo la kuja kuwamaliza kisanaa kwa kutumia mchongo wa fedha ameiweka ndugu yake. Si kama unanielewa vizuri.
Baba Levo.
So lazima tuwe na ushahidi na kila kitu ambacho tunakifanya. Huwezi kuwa unaongea ongea tu bila kuwa na ushahidi. That's enough.
Yes, na Baba Levo, wewe hapa katikati umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweka nguvu yao kwenye tasnia ya comedy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona eh? Umeanza kufanya show zako peke yako.
Yeah.
Kuna watu ukisema unachezesha kama mchezo wa show na fitna, wanaona kama yawezekana, unaona kama comedy yako inakuja na tuzo kama hizo inaweza ikakunyima wa comedians kufanya vizuri, au uoga wako uko wapi hasa?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo unatakiwa umweke mbali Baba Levo ni kwenye kuogopa fitina, kuogopa vita. Mimi comedian wanaokuja kupanda kwenye jukwaa la Seven Comedy ni comedian ambao wanalipwa fedha ili wafanye kazi. Hakuna comedian anayekuja pale kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kusaidia. Hapana. Tunakubaliana biashara, unafanya biashara and then baada ya hapo una chapa lako, unaendelea na maisha yako mengine. Swala hili la hizi awards tarehe 14, tetesi nilizo nazo, mwanasiasa mkubwa atakuwepo pale kwenye ukumbi, na mwanasiasa asije akachafuka mwanasiasa kwa sababu ya kitu ambacho kingeweza kurekebishwa kabla hajafika yeye ukumbini. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine lazima tuwasemee. Unajua comedian wengi unakuta ni mtu ana uoga, ana hofu, anaogopa kwamba labda naweza nikapoteza, labda nikakosa nafasi ya kuperform kwenye jukwaa. Sasa mimi naogopa hiyo. Mimi nishavuka hiyo level, kwa we can talk, tutatalk, tutaongea baada ya kuwa tumekusanya evidence.
Kwenye hili ambalo tumeyaona leo na hili makubwa ambayo tumeyasikia, unaonekana bado kuna kitu haujaridhishwa.
Yeah. Yeah.
Ni nini hasa? Yaani ni nini?
Hakuna kitu ambacho mtu anaweza akawa hajaridhishwa kama imekuja platform ambayo itamfanya comedian ambaye atafanya vizuri atapata milioni 30, atapata milioni 20. Hakuna mtu ambaye anaweza kana anaenda kuzuia hiyo kitu. Hutaki kuzuia, unachotakiwa ni kuboresha. That's enough.
Tuboreshe wapi?
Unatakiwa kuboresha. Tuboreshe wapi? Ndio maana nimekuambia tutakutana tukiwa na evidence, hapo ndio utaona wewe mwenyewe utasema kweli kwenye hili tunataka tuboreshe.
Nilivyoumbwa mimi siongei vitu ambavyo havina ushahidi. Unajua mimi nikitoka mfano na wewe au hata Seven Media, kwa ukitaka mtu afukuzwe kazi Seven Media ni mtu azungumzie labda aseme Mwambino, alafu Seven Media aende akaseme Mwambino ni fulani, kwa sababu it's not his job, na kufukuza hapo hapo automatic unaondoka, kwa sababu I don't have time. Mimi sina muda kuongea vitu ambavyo havina ushahidi. Hivyo tumeachia page zingine ambazo zimejikita kwenye udaku, wenyewe wajikite kwenye hilo. Sisi ni chombo ambacho tunatakiwa tuzungumzie kitu ambacho ni uhalisia tunakijua vizuri. Nakwambia mdogo wangu, najua una haraka sana, lakini nitakupa A to Z namna bora ya kuweza kuboresha, namna bora ya kuzifanya tuzo ziwe nzuri, namna bora ambazo pia tutatahadharisha hata viongozi ambao ni wa serikali, viongozi ambao ni wa kisiasa, wakitaka kuingia kwenye kila jambo waone namna ambavyo kwenye hasa kwenye hili waone namna ambavyo wanaweza kulifanya likawa vizuri, ili lisije baadaye likaleta matatizo, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi this time. Mwanasiasa akiingia vibaya, akichafuka, na maana anachafua mbele.
Sasa una mashaka yoyote na vitu ambavyo vimetangazwa pale ndani kuhusu hizi tuzo, maybe zawadi ama category ama muhusika ambaye ni Ommy Dimpoz ambaye ametangazwa huko ndani, kwamba una mashaka na yeye ama una mashaka na vile mfumo ulivyo?
Kama nikiwa na mashaka yoyote kuhusiana na chochote ambacho nikiona hapa, nitakisema nikiwa na evidence. Mimi siongei vitu kama tunaongea tu. Mimi unajua mimi nimevuka hiyo level ya kuropoka ropoka. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ni kiongozi, mimi ni CEO, mimi na own media. Umeelewa vizuri? Mimi nafanya kazi kwenye Wasafi, media kubwa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza jambo linaweza likaleta madhara kwa namna moja au nyingine.
Sawa, mimi hapo hapo unatuchanganya bado kitu kimoja, bado hatuko sawa.
So mimi shida yako wewe, unajua kwa nini unachanganyikiwa? Wewe unataka niongee vitu bila evidence.
Sawa, unasema nitafuta evidence ya nini kama pale ndani kila kitu ulikiona kiko sawa?
Sasa mimi huwa siongei. Sio nitafute. Nilichokuwa nakwambia mdogo wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba nitakuita, utakuja, tutakaa, tutaoneshana evidence. Simple.
Vitu viko sawa au haviko sawa?
Kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Vitu
Yes, no maana ili vikae vizuri tutakuja na tutakuwa na evidence.
Baba Levo, kuna watu watasema Ommy Dimpoz anaonekana kuwa ni mmoja kati ya mabosi zako kwenye Clouds Media.
Kazi gani?
Silent Ocean na nini, umeona?
Silent Ocean, Ommy Dimpoz ni bosi kwenye nini? Ommy Dimpoz sio bosi wangu kwenye jambo lolote. Ommy Dimpoz ni Mkigoma mwenzangu, rafiki yangu, na ndio maana amenialika, tumekuja hapa kwa ajili ya kusupport jambo lake. Kwa kama lina sehemu yoyote ambapo kuna ukakasi, lazima tuseme. Yaani kwa nini tusiseme?
Yako ilikuwa yupo karibu sana na mabosi zako wa Yanga
Yeah. Hata mimi nafanya kazi na GSM.
same time nyinyi mnaonekana nini.
Yeah. Hata mimi niko karibu na hao mabosi wengine.
Sasa swali langu nini?
Yeah.
Nini kimefanya haukutaka kumwambia Ommy Dimpoz makakasi ambayo ulikuwa ukiyaona, ukaamua kuja kuongea na yeye hadharani baada ya Ommy kumepeleka kwa public?
Okay, kwa mfano kama Ommy hajakuambia kwamba jambo hili liko hivi na hivi na hivi na hivi, wewe unajuaje? Mimi sifanyi ramli. Mimi sifanyi ramli. Mimi umeambiwa ndio unaona sasa, ukishaambiwa unachunguza, unaona shida iko wapi, kuna tatizo gani, unamshauri yeye kwanza. Yeye kabla
Na sababu wewe uko nao
yeah. Mimi sijawahi kukaa na Mawigo kuongea naye kuhusiana na wala Masauti. Sijakaa nao, lakini hili jambo mbona ni zuri? Yaani hili jambo ni zuri sana.
unaonekana
Popote kunapokuwa kuna shida lazima mrekebishe. Jambo, narudia tena, jambo lolote zuri lazima mlilinde. Jambo lolote ambalo ni zuri limefanyika kwa uzuri, linaleta manufaa kwa namna moja au nyingine kwenye jamii. Unachotakiwa kulifanya ni kuweka misingi ya kulilinda ili lisije baadaye likaja kuonekana kwamba ni squid game, ni game ambayo watu wameingizwa kwenye chumba and then wanapitishwa huko.
Toys, tulimuona siku moja hapa ukisema ya kwamba moja ya vitu ambavyo mtu anaweza kukosoa hili jambo ambalo watu wanalifanya, kwa nini yeye akuje na hili jambo wakati sisi sote tumeliona then kuliko kukosoa? Yaani kabla
Ukiona mtu anazuia watu kukosoa, ujue yumo kwenye mchakato labda. Huwezi kuzuia watu kukosoa. Yaani ukiona mtu yoyote hana kukosoa, sasa wewe ni nani? Yeye ni nani kwanza? Kwa mfano Kwa hiyo ambaye anaweza kutuzuia hata sio wengine, kama kuna sehemu tunaona kuna makosa tuzikosoe. Yeye ni nani? Yeye si ameanza kuchekesha juzi. Kuna walioanzisha hata hicho anachokifanya yeye, wakina nani wale Kuku, si Evans Kuku na kila kitu wako huko. Umeelewa vizuri? Yeye kaanza juzi ndio anatukataza mpaka tuzikosoe. Yeye ni nani? Hawezi kutukataza kuzikosoa. Kama kuna sehemu pako vizuri tutapongeza, kama tunapapongeza, na sehemu ambayo tunaona kuna shida tutawashauri waandaaji wa tuzo, tutaishauri serikali kwa sababu sisi ni watu ambao tuna influence kubwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo tukisema, wewe unaweza ukasema sisikii chochote, lakini serikali inasikia, kwa sababu serikali inatumia hela za umma kwenye kusupport kitu ambacho kina uhakika kabisa kama hichi kitaenda kuleta faida kwenye umma. Simple and brief. Uliongea na Koi hapo. Alisema kuhusu mimi au alisema nani anachukia nani? Yeye.
Maoni yako wewe ambayo wakati anazungumza alikuwa karibu, anazungumza sana.
Akasikia maoni.
Akasema kitu ambacho ulikuwa unakifikiria wewe kinaenda
Inawezekana kitu ambacho naenda kukileta, ambacho naenda kukiongea, naenda kuleta ushahidi wake, ndio kikakuza sanaa, kaleta uhalisia kuliko yeye ambaye anaona kama inaenda kuua. Kizuia maoni, kizuia tu maoni, tafsiri yake kuna tatizo. Utaki kuzuia maoni. Cha msingi unakusanya maoni yote, maoni ambayo unayaona ni mazuri unayabeba, maoni ambayo unayaona ni ya hovyo unaachana nayo. That is simple. Wala watu wewe unachotakiwa kukifanya ni kukusanya maoni.